Lakini before sijaenda kwenye detail, I think hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa na uzima kufika hapa na kujumuika nasi siku hii ya leo katika hafla hii mahususi ya wajasiriamali wa mtandao. Asanteni sana. Uwepo wenu hapa unatupa faraja kubwa ya kutuunga mkono kama CRDB katika kufikisha malengo yetu na ujumbe wetu kwa Watanzania na wateja wetu kwa ujumla. Siku zote kama mnavyogundua, CRDB imekuwa kiongozi katika kubuni bidhaa mbalimbali za mtandao, hasa kutokana na hii huduma yetu ya sayansi na teknolojia. Tumekuwa na bidhaa zinaweza kukidhi aina zote za biashara kutoka mteja mmoja mmoja, wajasiriamali na wafanyabiashara wakubwa. Sote tunafahamu ya kwamba maendeleo ya sayansi na teknolojia yamebadili kwa kiasi kikubwa namna tunavyofanya biashara. Leo hii kuna maelfu ya Watanzania ambao wanafanya biashara ya kuuza na kununua biashara, kununua na kuuza na kununua bidhaa mtandaoni, lakini vile vile kuna wateja ambao wanauza bidhaa na huduma duniani kote. Pamoja na ukubwa wa fursa ya biashara mtandao, benki ya CRDB inatambua kwamba wajasiriamali hawa wa mtandaoni wana changamoto mbalimbali. Na mwaka 2022 benki yetu ya CRDB ilianzisha jukwaa maalum kwa ajili ya wajasiriamali wa mtandaoni ambao limekwenda kwa jina la Instapreneur. Huu ni mwendelezo mwaka huu. So tunaendeleza tena jukwaa lile mwaka huu 2024, jukwaa ambalo lina jina la hili la Instapreneur ambalo tutalifungua tarehe 4 Mei mwaka 2024. Lengo la jukwaa kuu kama ambavyo ameelezea mwenzangu ni kuhakikisha ya kwamba tunatoa fursa kwa wafanyabiashara wote wa mtandaoni kujadili na kuweza kutatua fursa zao mbalimbali, kukuza masoko yao, lakini vile vile kutoa insight namna gani ambavyo wanaweza kusafirisha bidhaa zao kutoka sehemu zote duniani na kuja Tanzania, lakini vile vile ndani ya Tanzania kuweza kusafirisha bidhaa zao kufikia sehemu mbalimbali mikoani. Ukiacha fursa hizo, pia katika jukwaa hili tutaweza kutoa namna gani CRDB inaweza kulinki jukwaa hili la wafanyabiashara mtandaoni na bidhaa ambazo tuko nazo CRDB. Kwa ufupi tunaweza kujua benki ya CRDB ni benki kinara ambayo inatoa au inafanya zaidi ya asilimia 95 ya transactions zake kidijitali. Na katika bidhaa hizo pia tunaweza kuwapa wajasiriamali hawa mtandaoni bidhaa maalum kama vile CRDB Lipa Hapa ambayo imekuwa powered na Sim Banking. Kama ambavyo mnagundua hivi tulivyoanza Januari mwaka huu tulilaunch hii Lipa Namba ambayo imekuwa powered na Sim Banking na Tanzania Instant Payment System. Lakini ukiacha Lipa Hapa pia tuna e-commerce gateway ambayo itawawezesha hawa wafanyabiashara wa mtandaoni waweze pia kupokea malipo yao kwa njia za kadi, yani Visa card, Mastercard, Amex au UPI. Ukiacha hivyo pia tulikuwa na fursa nyingine ambazo tuliwapatia wafanyabiashara wa mtandaoni kwa maana ya kwamba wanaweza kuwa na akaunti maalum ambayo haina makato na wanaweza kufanya saving, na katika akaunti hiyo pia itawajengea fursa ya kuweza kupata mikopo mbalimbali kupitia benki yetu ya CRDB, ambao mikopo hiyo pia tumeenda mbali zaidi na tukasema ya kwamba kwa wale wafanyabiashara ambao wanaagiza mizigo nje ya nchi tuna mkopo maalum ambao tunaita Komboa Loan. Unawasaidia wafanyabiashara hawa waweze kukuza mitaji yao, lakini kuweza kufanya biashara zao kwa ufanisi zaidi. Lakini tutajadili mambo mengi sana siku hiyo ya Instapreneur. Ukiacha hizo fursa nyingine, lakini tunajua wafanyabiashara wanatakiwa kuongeza wigo wa biashara. Tuna huduma maalum ya CRDB Wakala ambayo hii ukiacha kuwa kwamba wewe ni extended network ya CRDB, lakini unapata fursa ya kujiongezea kipato katika huduma hii yetu ya wakala. So ni semina ambayo itakava vitu vingi sana na tunawakaribisha sana wafanyabiashara hawa mtandaoni ili waweze kujumuika.
Leo kazi yangu si kubwa sana, ni kutoa utambulisho kidogo na kuwapa historia fupi ya event yetu ya Instapreneur ilipoanzia. Nadhani tunafahamu wafanyakazi au wafanyabiashara wa mitandao ni wana safari yao ambayo inaanzia kwenye mahangaiko ya kujua aina ya biashara, kuwatafuta aina ya bidhaa, kuwajua wateja wao na pia kuweza kujua mabadiliko ya masoko.
Na pia wanapata changamoto nyingi za uaminifu kati yao na wateja kwa sababu ni biashara zinafanyika mtandaoni. Kuna issue za mitaji, lakini pia kuna issue za kumanage budget zao, lakini issue za kisheria, lakini urasimishaji wa kibiashara. Kutokana na hili swala, changamoto hizi, benki ya CRDB iliona kuna umuhimu wa kuweza kuwakutanisha wafanyabiashara hawa na kuweza kuwapa fursa ambazo tunaweza tukawasaidia. Mojawapo ni fursa ya kibenki, lakini pia kuwakutanisha na wabobezi katika sekta ya wafanyabiashara mtandaoni ambao wanaweza kuwakutanisha wadau pamoja na kubadilishana uzoefu utakaowasaidia kulinda mitaji yao. Kizuri zaidi ni kwamba pia wajasiriamali hawa wana fursa nyingi kwenye benki yetu wanazoweza kunufaika nazo. Hivyo semina hiyo ambayo mzungumzaji mkuu yeye ataelezea zaidi ni muhimu kwa kila mfanyabiashara ambaye tungependa kwa kutumia na vyombo vyetu.
Sana kuwa hapa. Kwa majina naitwa Joshua Moshi, mkurugenzi mkuu wa Infocus Studio, na sisi ni tunaendelea kuwa na CRDB kwenye hii bidhaa ya Instapreneur. Hii ni mara yetu nyingine tena kuweza kudhamini shughuli hii, na ni kwa sababu kwa Watanzania na mimi kwa kila anayenisikiliza, Instagram ni kitu ambacho ni muhimu, na biashara ambazo zinafanyika kwenye Instagram ni kubwa sana. Ukiangalia takwimu zake, ambapo 2021 zaidi ya watu bilioni walikuwa wanatumia Instagram, na hata kuna akaunti nyingi za biashara sana. Kwa wafanyabiashara wote ambao wanakumbuka, wakati Instagram au Facebook ikicheza kidogo network yake, watu wanaumwa sana matumbo, wanasema itakuwaje biashara yangu? Kwa naona ukubwa wake ni mkubwa sana. Kwa hiyo kwanza tunawashukuru sana CRDB kwa kufikiria hao wafanyabiashara, kwa sababu sisi wenyewe ni product ya Instagram. Infocus Studio tunashughulika na mambo ya kutengeneza video, photography, documentary, lakini hasa kupeleka shughuli mbalimbali mubashara. Tunajulikana kama the Live Stream Kings, na kama alivyosema Dickson, nafasi ni chache, lakini wafanyabiashara wa Instagram ni wengi sana. Kwa sisi tukaona hii fursa ya kwamba nafasi hizi zitakapojaa ikifanyika hapa na zimebaki chache, inawezekana hata zishajaa, sijui Dickson anasema zimebaki chache, tukaona hao wafanyabiashara wengine watakosa hii fursa, tukaamua kuingia sasa na kudhamini kupeleka tukio hili mubashara. Kwa hiyo siku hiyo tutakuwa live, kuna akaunti yetu ya Instagram, kuna akaunti zingine ambazo zitatangazwa na Communication CRDB. Na nataka tuambie wafanyabiashara ya kwamba mimi binafsi ninajua biashara nyingi ambazo zimetoka kwa Instagram. Fursa hii sio ya kulalia, na hasa biashara zikiwa zinakwenda unahitaji msaada. Biashara haiwezi kukua ukiwa peke yako. Kwa hiyo Instapreneur ni sehemu sasa ngazi ya wafanyabiashara kuweza kupanda.